Nilienda kufanya huduma Arusha, Mount Meru. Wakati nimemaliza kuzungumza, niko pembeni karibu na DJ aliko, mama mmoja akanifuata, alikuwa na moderate ile, akaniambia, Mauki, na changamoto kwenye ndoa yangu. Nikamwambia una changamoto gani? Akaniambia tangia nimeolewa sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Mume wangu ana shida, anaomba, ameomba ushauri, lakini sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Tuna watoto watatu, sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi ni mkali napokuja kwa tendo la ndoa, na mume wangu anajaribu kupingana na ukali wangu, lakini hawezi. Mimi ni mkali, sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Nikamwambia anajua ni kwa nini? Akamwambia hamna mtu anajua. Unajua kwa nini? Akamwambia sijui sana, lakini sitaki kusikia hiyo habari. Nikamwambia naomba historia yako kati ya miaka 4 mpaka 12. Akaniambia nilikuwa na miaka 6 mjomba wangu alinibaka. Tulikuwa nakaa naye nyumba moja. Nikamwambia biashara imeisha. Hilo ndilo tatizo. Hicho ndicho chanzo. Umebadilisha sexual perception. Sasa hivi una negative perception na tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa cha kushughulikia, tuanze kushughulikia mtazamo ulionao. Chanzo namba 1, unyanyasaji wa kikatili utotoni, child abuse. Tafiti zinaonyesha watu walionyanyaswa wakiwa watoto, watu walioteswa wakiwa watoto, watoto waliofanyiwa sexual molest, walibakwa na kunyanyaswa kingono, kimwili, kihisia wakiwa wadogo, kuna uwezekano wa zaidi ya asilimia 70-75 wakiwa watu wazima watakutana na changamoto za akili na magonjwa ya akili. Ndio maana mara nyingi nawaambia watu wengi, kabla mjaoa na kuoana, sio tu ujue tu ameokoka anafanya kazi wapi. Jua na background yake, kwa sababu unaweza kukutana huko na mtu ambaye aliwahi kunyanyasika, aliwahi kuumizwa. Ni vizuri uishi naye kama aliyewahi kuumizwa, kwa sababu hautowezana naye kwa sababu ya shida yake kule nyuma. Nilienda kufanya huduma Arusha, Mount Meru. Wakati nimemaliza kuzungumza, niko pembeni karibu na DJ aliko, mama mmoja akanifuata, alikuwa na moderate ile, akaniambia Mauki, na changamoto kwenye ndoa yangu. Nikamwambia una changamoto gani? Akaniambia tangia nimeolewa sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Mume wangu ana shida, anaomba, ameomba ushauri, lakini sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Tuna watoto watatu, sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi ni mkali napokuja kwa tendo la ndoa, na mume wangu anajaribu kupingana na ukali wangu, lakini hawezi. Mimi ni mkali, sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Nikamwambia anajua ni kwa nini? Akamwambia hamna mtu anajua. Unajua kwa nini? Akamwambia sijui sana, lakini sitaki kusikia hiyo habari. Nikamwambia naomba historia yako kati ya miaka 4 mpaka 12. Akaniambia nilikuwa na miaka 6 mjomba wangu alinibaka. Tulikuwa nakaa naye nyumba moja. Nikamwambia biashara imeisha. Hilo ndilo tatizo. Hicho ndicho chanzo. Umebadilisha sexual perception. Sasa hivi una negative perception na tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa cha kushughulikia, tuanze kushughulikia mtazamo ulionao. Kwa sababu mwisho wa siku utavunja nini? Utavunja ndoa yako. Sababu ya pili, kutengwa au kukataliwa. Kutengwa au kukataliwa. Kuna watu wengine mko hapa mmetengwa, mmekataliwa. Yaani umeolewa na mume wako lakini wakwe zako hawakupendi. Na unajua kabisa hawakupendi. Umenunua vitenge, umepeleka, umenunua hichi, umetuma unga wa dona, unga wa sembe, hamna kitu. Wanakula unga na wanakuchukia. Na unajua kabisa wanakuchukia. Na mume wako anajua kabisa wanakuchukia. Amebaki tu kukwambia bana, wewe usiofu bana, nipende mimi. Lakini unajua kabisa wanachukia. Naomba nikwambie, hakuna fahari kubwa ya mwanamke kama kupendwa na wazazi wa mume wake. Ila sema wengine tunatafuta kimbelembele tupendwe. Hamna, wako walivyo tena wa mama wako. Unaweza ukagonga kimbelembele ukampa kila kitu, anapiga na anakuchukia.
Ina changamoto ya afya ya akili. Ya tatu, upweke. Wadada wengi walio kwenye makanisa ya wapendwa wana tatizo, machangamoto ya afya ya akili kwa sababu ya upweke. Akifika miaka 30, 31 haolewi. Kaomba, kafunga, kafanya nini, haolewi. Wengi wanatumbukia hapo. Na mara nyingi kwenye makanisa yetu, tuseme ukweli, ukienda kwa mama wa WWK, ukienda kwa mchungaji, wengi hatuendi kwenye kina. Kwa nini haolewi? Tunamwambia omba, tafute Bwana, subiri Bwana, zungumza naye. Unaweza kuta kuna shida, muulize, hivi kwenu mnaolewaga? Anaweza kukwambia kwetu mashangazi zangu wako watano wote hawajaolewa. Unajua kuna tatizo hapo, sio issue tu ya kusema kaombe, kaombe. Kuna kitu cha kuvunja. Wewe unamwangalia huyu haolewi, kumbe kwao wote hawajaolewa. Unamwangalia yeye haolewi kwa sababu mama yake mwenyewe hajawahi kuolewa. Yeye mwenyewe ni mtoto ambaye baba yake alimzaa na mama yake akasepa. Usifikiri ni mambo ya rahisi rahisi tu. Kabla hujamwambia omba, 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 angalia tatizo. Upweke, upweke, loneliness inafanya watu wengi wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Sababu nyingine, ufukara na madeni. Watu wa Mungu, jifunzeni kukopa taasisi, msikope watu sana. Ukikopa taasisi unadaiwa kwa hekima, unadaiwa na barua. Ukimkopa mtu anaweza akasubiri ibada tu imeisha akakufuata. Hata ibada haijafungwa kwa maombi. Akakwambia, mama nani ile laki umekuja naye? Kakope taasisi. Doli waje wakope NMB, sio? Ukikopa taasisi unadaiwa kwa staha. Wanakuletea barua. Tunaomba kikao na wewe, tupange mkakati wa wewe kutulipa. Ukimkopa mzee Mushi, mzee Swai, mzee Mauki, anakudai kwa neno la Mungu, anakuambia ninakuombea, nakuombea ulilipe. Hivi unafahamu kuna watu wagumu kudai, yani anakudai vibaya mpaka inabidi ukakope kwingine ili umuondoe yeye aondoke. Kwa jinsi ambavyo ni mtaalamu wa nini? Wa kudai. Maumivu ya kupoteza umpendaye, sehemu nyingine ya vyanzo vya changamoto ya afya ya akili. Kufiwa, kupotelewa. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, mtu anavyokufa usiishie tu kusema pole. Huyu mtu anatakiwa asaidiwe kitaalamu. Mwanadamu anapofiwa mpaka atakapofika kuwa kumudu kupotelewa na yule mtu wake wa karibu, anapita kwenye stage 5. Ya kwanza inaitwa denial, ya pili inaitwa bargaining, ya tatu inaitwa anger, ya nne inaitwa depression, ya tano inaitwa acceptance. Mpaka apite kutoka denial kwenda acceptance. Wengine wanapita miaka 3. Na client wangu mtoto wake alikuwa anabeba, anacheza mpira nje, kampira kakatoka kwenye geti kakaenda barabarani, akakimbia kukafuata akagongwa na gari. Mwaka wa 5 yule mama anapasi nguo za yule mtoto, anafua nguo za yule mtoto, chumba hafungi, anatandika kitanda, anasema mtoto atafanya nini? Atarudi. Yuko kwenye stage ya kwanza inaitwa denial. Huyo mtu ana changamoto. Usifikiri rahisi kumwambia tu mtu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingine watu mkisha kula ule ubwabwa na mkafanya ibada na mkaondoka, nyie mkishaondoka mkaendelea na maisha yenu, yule mtu msiba ndio unaanza. Kwa jifunze hao watu wasaidiwe. Tumemzika mama mmoja juzi, mama wa rafiki yangu Tabata. Ana watoto wake kadhaa, wengine marafiki zangu wamefanikiwa vizuri. Mtoto wake aliyempenda sana wa mwisho, mzuri sana, alikuwa mzuri sana shuleni, akapata kazi Wizara ya Uhamiaji, akawa accountant. Miaka miwili kapanda cheo, kapanda cheo, kapanda cheo, akawa mkubwa kabisa kwenye mambo ya accounts. Akamsaidia mama yake. Akapata ajali katikati ya Morogoro na Dodoma, akafa. Yule mama tangia tumemzika yule kijana hakuwahi kuseto. Wiki mbili zimepita, tumemzika yule mama. Hakuwahi kutulia kuanzia tumemzika yule kijana wake. Kwa nini? Hakumalizana na ule msiba. Nimeanza kuanza session na ile familia mmoja mmoja, kwa sababu nimeanza kuona baada ya mama kupotea na wale watoto wengine nao hawako vizuri.
Nawaambia mimi nyinyi ndugu, mimi marafiki yenu, lakini siji nyumbani kwenu, mnakuja ofisini kama wagonjwa, mna shida. Hatutaki tena tuone mtu mmoja anafanya nini? Anaondoka. Bwana asifiwe sana. Sababu nyingine, stress za muda mrefu. Sababu nyingine, matumizi makubwa yaliyopitiliza ya simu. Sema amen. Hapo ndio tuna wagonjwa wamejaa kanisa. Kuna watu siku hizi anawahi kanisani asubuhi, utafikiri anampenda Mungu, kumbe anawahi socket. Anataka awahi karibu na socket achomeke, achaji simu. Zamani ulikuwa ukienda kwa watu, ukifika mtu anauliza naomba maji ya kunywa. Sasa hivi watu hawaulizi maji ya kunywa, wanauliza kuna wifi hapo. Sasa hivi kuna changamoto kubwa inaitwa digital addiction. Changamoto ya afya ya akili inaitwa uraibu wa simu au kuwa mteja au teja wa simu. Na wamama wengi sana ni wahanga. Mara mangapi mnaona kwenye Instagram na Facebook mama anaangalia simu mpaka mtoto wake anagongwa na gari. Mama anachati mpaka mtoto anaanguka kwenye shimo. Watu wengi wananiuliza, nitajuaje nimeanza kuwa mraibu wa simu? No, nikupe dalili za mtu ambaye anaanza kuwa na uraibu wa simu au addiction ya simu. Moja, ukiamka asubuhi kama akili yako inakwambia cha kwanza gusa simu. Ukiamka tu asubuhi, kama yani mkono wako wa kwanza unatafuta simu iliko, ndio safari yako imeanza hiyo. Mbili, ukiwa unashindwa kutulia chaji ikiwa inaisha. Yani chaji ikiwa inaisha, moyo unashindwa kutulia, moyo unadunda. Yani chaji inakata. Yani kuna watu chaji juzi wakati hamna mtandao, kuna watu mpaka wamelazwa. Hamna mtandao. Yani ni kama damu ina expire.